Takwimu zinaonyesha kuwa ugonjwa wa saratani bado ni miongoni mwa magonjwa yanayoongoza duniani kwa kusababisha vifo kwa watu wengi. Na hapa nchini ugonjwa huu wa saratani bado unaendelea kuongezeka, ambazo kwa sasa takwimu zinaonyesha kila mwaka takribani watu 42,000 hupata ugonjwa huu wa saratani. Na hii ni idadi kubwa, na ndiyo maana serikali imeamua kwa dhati kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa huu na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Serikali yetu imewekeza katika kutengeneza afua mbalimbali za kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Na miongoni mwa mikakati iliyopo ni pamoja na kupunguza vihatarishi vya magonjwa haya kwa kuelimisha jamii kuchukua hatua stahiki za kuboresha mtindo wa maisha kwa kuzingatia ulaji unaofaa, kupunguza matumizi ya pombe, kuacha matumizi ya tumbaku, kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete. Mtindo wa maisha usiofaa ni miongoni mwa vihatarishi vikubwa vya magonjwa mengi yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, zoezi la uchunguzi wa mapema wa saratani ni miongoni mwa mbinu muhimu katika kukabiliana na tatizo hili. Saratani ikitambuliwa mapema inaweza kutibika kabisa. Hivyo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta ya afya imekuwa ikifanya uchunguzi wa saratani katika makundi hatarishi. Mwaka 2021 takribani wanawake 365,164 walifanyiwa uchunguzi, na miongoni mwa hao jumla ya wanawake 8,762 walibainika kuwa na dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi. Katika kipindi cha mwaka 2021-22 serikali iliweka malengo ya kuwafikia wasichana 689,280 wenye umri wa miaka 14 kwa ajili ya chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo inaongoza kuathiri wanawake wengi zaidi. Katika zoezi hilo, jumla ya wasichana 535,298 sawa na asilimia 68 ya wasichana waliokusudiwa walipata dozi ya kwanza ya chanjo hiyo HPV 1. Aidha, jumla ya wasichana 420,015 sawa na asilimia 61 wasichana waliokusudiwa walirudi kwa ajili ya kukamilisha dozi ya pili. Na hii ina maana kuwa bado wasichana wengine hawakukamilisha hiyo dozi. Kwa hiyo kupitia hadhara hii ninawasihi sana vijana wetu kupata chanjo hizi kwa ukamilifu kama inavyoshauriwa na wataalamu wetu wa afya. Na ninawaomba sana wazazi tushirikiane na serikali kuhakikisha vijana wetu wanapata chanjo hii muhimu ili waweze kujikinga na gonjwa hili la hatari la saratani. Tuachane kabisa na hatua potofu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kwamba tumerogwa. Njoo hapa, wataalamu wetu watakuangalia vizuri na basi utapata tiba mapema. Katika ujenzi wa jengo hili tulilolizindua ambalo limegharimu shilingi bilioni 5.5, serikali imechangia shilingi bilioni 2.9 na tayari bilioni 1.9 zimeshapokelewa. Kiasi kingine cha shilingi bilioni 1 kimetengwa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022/25. Umuhimu wa kufanya utafiti kwa kuzingatia kwamba kanda hii ndiyo yenye wagonjwa wengi wa saratani. Moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa Ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti na chloroform kuhifadhi samaki. Kwa nataka kuomba kwanza vyombo vyote vya udhibiti jambo hili lidhibitiwe, na nawaomba sana wananchi wanaohusika tuache tabia hii. Kwa kufanya hivyo tunaangamiza wananchi wenzetu. Mwanza oye! Bugando oye! Kwa nirudie tena kuwashukuru sana bodi ya wadhamini na uongozi wote wa hospitali ya Bugando kwa kuwa na mipango mizuri ya maendeleo inayochangia kuongezeka kwa wigo wa utoaji wa huduma za matibabu ya saratani katika kanda ya Ziwa.